Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Na leo tutaangalia jinsi ya kupika banzi za nyama laini sana. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini ili usiwe unapitwa na kila video ambayo nitakuwa na post. Mahitaji yetu ya leo itakuwa ni unga wa ngano. Nitatumia unga wa ngano vikombe vitatu. Unaweza kutumia unga wa ngano kiasi ambacho mwenyewe utapenda. Vile vile tutatumia maziwa ya unga nusu kikombe. Kama huna unaweza kutumia maziwa ya maji. Tutahitaji kijiko kimoja cha siagi, sukari kijiko kimoja kikubwa, hamira kijiko kimoja kikubwa, mafuta kupikia vijiko viwili, pamoja na chumvi kiasi, yai moja pamoja na maji ya uvuguvugu kiasi ya kukandia. Tutaanza na kuweka maji ya uvuguvugu kikombe kimoja kwenye bakuli lako la kukandia, hamira pamoja na sukari na mafuta ya kupikia. Changanya vizuri kiasi ya dakika moja ama mpaka kila kitu kichanganyike vizuri kama mnavyoona, na baada ya hapo weka pembeni, endelea na steps nyingine. Sasa hivi tutachanganya kwenye chombo chingine unga wa ngano. Nitaweka vikombe vitatu. Kwenye kilo moja ya unga wa ngano unatoa vikombe 8. Kwa hiyo nusu kilo ni vikombe 4, mimi nimetumia vikombe vitatu. Kwa hiyo bado kikombe kimoja utimie nusu kilo, kama utataka kujua kipimo sahihi ambacho nimetumia. Kwa hiyo nimeweka unga wa ngano vikombe vitatu. Nitachanganya pamoja na maziwa ya unga na chumvi. Changanya vizuri kabla ya kuchanganya na mchanganyiko wako wa hamira ili maziwa ya unga yasiwe peke yake. Baada ya hapo, chukua mchanganyiko wako wa hamira ambao umeshakaa pembeni kwa muda wa dakika kama 2 mpaka 3. Vunja yai, changanya na uanze kuweka unga wa ngano kidogo kidogo. Unaweza kuchukua unga wako ukaweka kwenye mchanganyiko wa hamira kama hivyo, ama unaweza kuchukua mchanganyiko wako wa hamira ukaweka kwenye chombo ambacho kina unga wa ngano. Vyote ni sawa, lakini mimi napenda kuchanganya kidogo kidogo kwenye mchanganyiko wa hamira kama hivi mnavyoona. Engeza unga kidogo kidogo, na endapo utahitaji maji unaweza kuongeza, na uendelee kuchanganya mpaka unga umalize na uweke maji ya kiasi. Maji unaweza kukisia mpaka mchanganyiko wako ama donge lako lishikane, na mtaona kiasi ambacho unga wako utatakiwa uonekane. Changanya vizuri unga wako kama mnavyoona umeshachanganyika. Unaweza kutumia mashine kama hutaki kuchanganyia mkono, na unga wetu uonekane ama unatakiwa uonekane kama hivi, unate kidogo. Baada ya hapo weke sehemu yako ya kufanyia kazi na uchukue siagi uwe unakandia. Pakaza siagi kwanza kabla kuweka unga. Kama mnavyoona nimeweka unga kwanza, umeganda sehemu yangu ya kufanya kazi. Kwa hiyo unaweza kuweka siagi kwanza, au kama utaweka mafuta kidogo halafu ndo unaanza kukandia unga wako na siagi. Nimetumia muda wa dakika 5 kukanda unga wangu mpaka ukawa mlaini ama ukamaliza, na nimetumia mkono. Unaweza kutumia mashine ya kukandia na ikachukua muda wa dakika labda 4, sikiukanda sana na umekuwa mlaini kwa sababu sikuunyima maji. Na mutaona kiasi ambacho ukisha kumaliza unga unakuwa kama hivi mnavyoona. Unga ni mlaini sana na sijaukanda muda mwingi kwa sababu ya maji nilotumia hayakuwa haba. Baada ya hapo, pakaza bakuli lako mafuta na uweke unga wako umuke mara mbili yake. Ukiweka sehemu ya joto inakuwa na uwezekano wa unga wako kuumuka haraka. Mahitaji yetu kwa nyama ndani, tutahitaji nyama nusu kilo.
Unaweza kutumia nyama ya ng'ombe ama ya kondoo ama nyama ambayo utapendelea mwenyewe. Vile vile utahitaji kitunguu kimoja kikubwa, pilipili hoho nusu kikombe pamoja na carrot kiasi, kate ndogo ndogo ama ipare, curry powder kijiko kimoja, kitunguu saumu tangawizi kijiko kimoja, pilipili manga kijiko kidogo pamoja na bizari ya pilau kijiko kimoja na nusu pamoja na chumvi kiasi. Nitaanza na kuipika nyama kwanza. Nyama yangu mimi inatoka kwenye freezer, niliiwacha ikatoka barafu kiasi. Kama mnavyoona bado ni ngumu lakini haina neno. Ipike nyama yako mpaka ianze kama ilikuwa ina barafu mpaka itoke barafu ama mpaka ichanganyike vizuri kama mnavyoona. Baada ya hapo tayari na kuendelea na steps nyingine. Unaweza kuweka vitu kabla ukachanganya kila kitu pamoja, ama ukaweka nyama uive dakika 2 ama dakika 3. Baada ya hapo weka kila kitu ambacho tulikitaja mwanzo na uendelee kuipika nyama yako mpaka inawiva. Kama utatumia nyama ambayo si ya kusaga, ni nzima, I mean nyama vipande, unaweza kuipika pembeni. Ikisha kuiva ukaisaga na kibati cha kusagia vitu vikavu na ukaendelea na steps kama zilizofuatia. Na inategemea unapenda vegetables zako ziwive kiasi gani. Kama unapenda ziwive sana ama unapenda ziwive kiasi tu. Na nyama yangu ilikuwa na mafuta mengi ndio maana mmeona amejitokeza. Ukisha kuona nyama yako imewiva basi weke pembeni iwive. Na huku unga wetu wa ngano umeshaumuka vizuri. Pakaza mafuta sehemu yako ya kufanyia kazi tayari, uendelee na steps nyingine. Na tutahitaji kugawa unga wetu madonge kiasi ambacho utapenda mwenyewe. Inategemea unataka madonge yako ama mabanzi yako yawe na ukubwa gani. Kama unapenda mabanzi yawe makubwa na manene, basi usitoe madonge mengi. Kama unapenda mabanzi yako yasiwe makubwa sana, basi unaweza kugawa madonge mengi ili yasiwe manene. Nimetoa madonge 10 kwa unga kiasi ya vikombe 3, unaweza kutoa madonge 9, ni okay. Yafanye duara kama unavyoona na uyaweke pembeni. Sasa hivi tutaenda kuweka nyama yetu katikati. Unaweza kutumia kifimbo kusukumia ama mkono tu. Unga ni mlaini sana, kwa hiyo ukitumia mkono inatosha. Weka kiasi cha nyama ambacho unapenda, kama unapenda ijae sana, kama unapenda ijae kiasi, na ufunge kama hivi tayari kwa kuweka kwenye tray. Hakikisha tray yako umeipakaza mafuta kabla kuweka madonge, na uache nafasi baina ya donge kama mnavyoona. Funika tena kwa muda wa dakika 15 mpaka 30 sehemu ya joto, na uweke yaumuke kama mnavyoona. Baada hapo pakaza ute wa yai ama yai. Nimependelea kupakaza ute pekee, lakini unaweza kupakaza yai zima. Na wakati huo hakikisha umeshawasha oven yako kabisa kama dakika 10 mpaka 15 kabla, au kama unachomea mkaa basi hakikisha makaa yako yapo tayari. Na kama utachomea makaa basi unaweza kuweka mabanzi yako kwenye sufuria kwa urahisi zaidi wa kuchoma. Kama utapenda unaweza kuweka ufuta juu pamoja na haba soda, lakini si lazima, mimi nimependelea kuweka ufuta. Na uchome banzi lako moto 180 kwa muda wa dakika 35 mpaka 40, inategemea na moto ambao utatumia. Lakini akiwiva unayajua, ama ukiona ameshawiva basi yatoe kwenye moto. Na tayari mabanzi yetu yamemaliza kama mnavyoyaona, yametoka na rangi nzuri na ni malaini sana. Nitakata moja ama nitawaonesha moja lilivyo ndani. Ni laini sana kama mnavyoliona na limetoka na rangi nzuri. I hope mmependa hii video na mtajaribu. Asanteni sana kwa kuangalia. Kama umependa, please usisahau kusubscribe kwenye channel yangu. Kwa Kwa kugusa neno subscribe hapo chini pamoja na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili wa kwanza kupata habari kila ninapoweka video mpya. Pia usisahau kulike hii video, kucomment pamoja na kushare na marafiki zako. Vile vile nitaweka vipimo au mahitaji yote kwenye description box pamoja na video nyingine ambazo unaweza kuangalia. Asanteni sana.